Kwa jina lingine lililozoeleka ni Soni ya kijiwe, yani ya kazi.
Shughuli yako umeanza nayo muda gani?
Shughuli yangu nimeanza nayo kwenye 2014.
2014. Unahakikisha vipi unatoka kwa kazi hii hapa?
Natoka hela ya kula tu, yani nikitoka hapa na 2500, 3000 fresh, lakini sasa hivi kiasi Mungu anasaidia, naweza nikatoka na hela ya kula watoto nyumbani na watoto wanasoma.
Ungewaambia nini vijana ambao hawajishughulishi?
Mimi nasema kama hakuna, yani yupo kijana ambaye anaona kufanya kazi ngumu, aanzishe hata kushona viatu, mbona anaweza akapata riziki na Mungu atambariki.
Kuna ugumu kiasi gani kwenye kazi yako hii?
Aha, ugumu wa kazi, anaweza katokea mteja unamtengenezea vizuri kiatu, alafu anageuka anasema bei tulioelewana sio hii, mimi hiyo hela sina. Kwa hiyo pale inatakiwa uwe na akili na mawazo kujua huyu jamaa tayari kaja kwa shari, kwa hiyo ngoja nichukue hii hela. Kama una moyo basi mnaweza mkaleta matatizo.
Wateja wako wengi ni wa aina gani?
Ni mchanganyiko, wanawake wanaume wote wanakuja.
Neno moja ungependa kumalizia kuhusiana na utafutaji.
Utafutaji kawaida sio viatu tu, hata sehemu yoyote inatakiwa moyo kuvumilia, sio kwa sababu ya uzuri wa kazi. Kazi haina uzuri wote, kama viatu vinakuja vingine vinanuka, unaweza ukaacha hata kushona, lakini unashona kwa sababu ya shida zako. Baadaye unakuta mambo yanakuwa safi kutokana na shida zako, hali unayoiona, umeshashona tayari, umemaliza, akaleta hela pale, unakuwa fresh.
Niambie wewe unatokaje?
Kimaisha bwana ni kupambana tu, kujishughulisha kama hivi. Sema ngaje vijana tayari wameshaingia kwenye makundi mbalimbali, kwa hiyo kuna muda unatakiwa uwe serious na kazi zako na maisha, kutafuta kidogo kitu. Manyaunyau manyaunyau hayatakiwi.
Una muda gani na hii kazi?
Ni muda mrefu. Kazi nimefanya kama miaka 10 sasa hizi.
Changamoto zake zikoje?
Changamoto zipo lakini sio sana. Sasa kuna muda tu biashara inakuwa ngumu. Ila changamoto sana hamna. Sema hivyo ni issue tu ya wateja. Yaani wateja kama hapo biashara inakwenda. Kama wateja wanakuwa hamna au kama mzigo ni mbaya hivyo.
Watu gani wamekuwa ni wateja wako hasa? Watu wa aina gani?
Hapa tunauza nguo za watoto. Kwa maana mara nyingi wateja sana sana ni wanawake, wa mama.
Unamwambia nini kijana ambaye hajishughulishi kwenye nyakati hizi?
Hamna, hapo anatakiwa focus tu kwenye maisha. Mambo ya ujana ni mambo ya kupita, anatakiwa focus kwenye maisha. Hivyo kuangalia njia sahihi.
Umesema unatokaje?
Ndio hivi mimi napambania.
Kwa jina naitwa Akida Msamba au aka Chafukozi. Au si? Niko mashine tatu naendesha gari ndogo za mizigo. Mimi nawashauri vijana wenzangu. Sawa? Kila kitu unachokifanya hata kama ni kidogo, inatakiwa uwe na malengo. Unaweza ukafika mbali kuliko hata hawa ambao unawafikiria wewe wachawi sio wanafanyaje, lakini inatakiwa mtu uwe na malengo yako, au si? Hata ukipata 1000 yote inatakiwa hata kama unakula 500 unaweka 500, au si? Mwisho wa siku, mwisho wa mwaka ukipiga hesabu unakuta unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu wawe hivyo. Wache kuhusu swala kusema sijui labda mtu fulani ana magari mengi mchawi, si mtu fulani ana, yaani kama unapata 10,000 ukiweka kwa mwaka 5,000, au sio? Hiyo 5,000 mara mwaka ukipiga hesabu unapata hela nzuri sana, au sio? Yaani hela nyingi ambayo unaweza kufanya kitu cha malengo, umeelewa? Unaweza ukajenga, ukanunua kitu cha kufanya biashara, umeelewa? Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu, au sio? Wache kukaa vijiweni kucheza kamari, kutafuta bangi, au sio? Mwisho wa siku inatakiwa mtu uwe na malengo, hata kama kitu unafanya ni kidogo. Mtu yeyote anayefanya kazi yoyote nadhani ana malengo. Umeelewa?
Ili utoke siku zote, kwanza inahitaji uwe unawahi, hata kwa kijana lazima uwahi kuamka, afu upange yani ratiba zako vizuri.
Hapo kwani mwelekezi
Kama una kazi hata kama ni ndogo, lazima uwe unaijali kazi yako na kile kipato unachokipata. Usio mtumiaji mbovu wa hela. Kama ukipata shilingi 10,000, 5,000, elfu ngapi, wewe mwenyewe unapiga bajeti zako, matumizi kidogo, akiba nyingi.
Niambie wale ambao hawajishughulishi unafikiri wanakwama wapi?
Inategemeana tu, labda unajua kwa mfano hapa mjini bwana, unajua wale ambao wanaitaga wao town, unaelewa? Wao wanakuwa mwanamke wanaamka kwa mama, wanazurura tu huko kwa wauni, lakini sio kuja hapa siku zote, lazima sisi tunajituma yani, sababu unajua tumetoka Tulikotoka kwa vijijini kwetu maisha magumu. Ukija mjini kwa tujaja kushangaa magorofa. Kwa hiyo lazima tufanyeje? Tunapiga kazi. Hao ambao hajishughulishi, inategemea na mtu mwingine unaweza kumshauri akaona kama anakwambia mbona wewe kila siku tuko wote, lakini wewe huna mafanikio, kwa sababu mafanikio huwezi ukawa unamueleza kila mtu mafanikio yako kamweka wazi.
Okay, mshikaji unaitwa nani?
Mi naitwa Ramadhani Rashidi Msuya
Ramadhani Rashidi.
ya all over from Arusha, Tanzania.
Ramadhani, niambie wewe umetoka Arusha kuja Iringa, unatokaje kimaisha?
Kimtindo yani tunafanya biashara, maana kuna biashara kama hiyo ya mtumba, hizi kapeti. Kwa hiyo kwa kule vile zilikuwa zina wadau wengi sana tofauti na huku. Kwa hiyo nimetoa idea kule, nimekuja kufanya huku kidogo hivyo, jana bless tunakula.
Kwa hiyo kijana anaweza akafanya shughuli kama hizi na akaweza kuishi au kutoka kimaisha.
Anaweza, maana kila kitu kinaanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo unavyoanza chini unaanza na malengo. Kwa hiyo kufika juu ni malengo yako, vile utakavyopanga maisha yako ndivyo itakavyokuwa.
Una muda gani na hii kazi?
Kwa Arusha na experience nayo kubwa sana, lakini kwa Iringa huu ni mwezi wa pili sasa.
Niambie changamoto ya shughuli unaofanya.
Changamoto ni kama biashara hivi ya mtumba hivi, unakuta kwa hapa hivi ndo kama watu wengi pia wanafanya. Ndo changamoto labda inaweza ikawa hivyo.
Unamwambia nini kijana ambaye hajishughulishi na kitu chochote kuwaza kutoka?
Ni kufikiria kitu gani anaweza akafanya, kufikiria ni jinsi gani pia anaweza akajitoa kutokana na kwamba wazo lake analofikiria yeye ndo litakalomtoa. Kwa hiyo akifikiria kufanya kazi atafanya kazi vizuri, Mwenyezi Mungu yupo kila siku ana bless, tunapata riziki.
Kwa kijana kutoka kwa kijana inategemeana maisha yanavyoenda, kwa sababu naweza nikaitetea hoja yangu, kwa sababu wengi sana vijana kutoka kwa vijana wanategemea kuna maisha fulani hivi. Ukisema utegemee ni kama kwa nguvu kama inayofanya mimi hapa bidhaa, huwezi ukatoka. Wewe mwenyewe unajua maisha vijana wengi sasa hivi ukiona wana maisha mazuri sana nyuma ya pazia. Na nahisi unanielewa. Yaani kuna nyuma ya pazia. Unaweza kuona maisha miaka 5 ndio anarudi tena vile vile. Anaweza akaenjoy kwa miaka 2, 5, ana gari nzuri, nyumba nzuri, mwanamke mzuri, lakini mwisho nyuma ya pazia hapo. Kutoka kwangu kimaisha napigana, ni kama hapa simuona natengeneza bahasha hapa. Nategemea nitengeneze bahasha hizi ili niende nikatembeze kwa watu, nifanye hii biashara, ndio hivyo nitatoka hivyo kimaisha hivyo.
Kwa kijana mwingine ambaye angetaka atoke kupitia kazi hii ambayo unaifanya muda huu hapa ya bahasha, unamshauri nini?
Namshauri asidharau, yaani asilimia nyingi vijana kama sio, ukiona tunafanya biashara kama hii hapa, wanakudharau, wanaona kama umekosa kazi ya kufanya. Lakini mimi najua nini ninachofanya katika maisha yangu, na na uhakika nitatoka
Una muda gani na hii kazi?
kama mwaka mmoja.
Unaonaje matokeo?
Mungu anasaidia. Siwezi nikasema sio mbaya, sio nzuri, yani iko katikati.